Of your success.
Amen.
Whenever you make a step, they are just there, mimicking around, saying that, see this woman or man of God, he was a sinner, but now he is a successful man.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona wenye wanalala tu, naandika chini, tukutana baada ya ibada.
Amen.
Tuendelee na maandiko tumalizie.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Yes. Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani humu. Leo wokovu umefika nyumbani humu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today there is salvation. There are some people who are going to receive salvation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It doesn't matter how many or how many times you have been suffering, but today there is salvation.
Yes. Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Jesus is bringing salvation to the people. He's bringing salvation to the sinners like me. Bwana Yesu asifiwe. There is no one righteous.
Oh, hallelujah. Oh, Jesus.
Let me see anybody who is righteous. Anybody who is righteous. Yeye ni mkweli kabisa 100%.
Oh.
But then the Bible says that you have to get salvation every now and then. Lazima ukuwe ukiokoka kila wakati.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe. Yesu analeta salvation. Yesu analeta wokovu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, Yesu hawezi leta wokovu ndani ya maisha yako wakati wewe moyo wako umeifunga, wakati wewe bado ndani ya moyo wako umebeba, yaani uko na kovu. Kovu ni kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe hutaki kumwachilia mwenzako, wakati wewe ndani ya nafsi yako ama ndani ya akili zako unawaza mabaya, Jesus cannot bring salvation to you.
Amen.
Acha nikwambie ukweli. Tuko mahali hapa asubuhi, ukitoka hapa, kitu cha kwanza ni kwenda kuanza kukalia watu wengine. Jesus cannot bring salvation to you.
Amen.
Salvation is for the people who are and who are just trying to follow God's commandments.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo wewe unakubaliana na commandments ya Mungu, that is the time that God will bring salvation to you.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unakuja kanisani ibada kila siku, kila siku kwa mahali hapo ukifanya mikutano na maombi, but inside your heart you have left the commandments of God, there is no salvation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ukombozi, because salvation belongs to those people who are trustworthy to the God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ninajaribu kusema ya kwamba wacha tuweze kuwa wokovu, yaani tuweze kukubaliana na wokovu wa Yesu,
Amen.
kwa sababu na Zakayo akasema, Bwana tazama, kama nilichukua kitu cha mtu namrudishia mara nne.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulimkosea mtu, muombe msamaha.
Yes.
Kuomba msamaha ni kitu ngumu kwa sisi wenyewe.
Yes.
Ati kwenda kusema tu nimekosa, nisamehe. It is so hard for us. Lakini kama hujaomba msamaha, there is no salvation again.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza kutembea na mkwaji.
Amen. Kamera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, when Jesus comes near to your life, he cannot open your heart and enter, but you yourself have to open your heart.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko katika kitabu cha Ufunuo Yohana 3:20 nasema kwamba tazama nasimama mlangoni na kubisha.
Amen.
Kama angekuwa anaweza kuingia, angesema asimama, angesema tazama nimeingia. Bwana Yesu asifiwe. Na kumaanisha kwamba akibisha mlango, for example, mgeni akuje kwako abishe mlango, utapata mama anachukua kitambaa anatengeneza.
Sufuria anapiga teke chini ya vitanda.
Ndio hiyo.
Yote anaweka kwa clean.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema ninabisha mlango, yaani nabisha.
Amen.
Ndio ili uweze kuachilia yote uliyoweka ndani ya moyo wako. Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio ili uweze kujitakasa tena, kusafisha nyumba yako, to purify your heart so that Jesus can get a space in your heart.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikikuja kwako nipate nguo kwenye kiti, nitakosa nafasi ya kukalia.
Aha.
Utaniambia organizer, simama pale nje, niweke viketi kwa kulia, kwa kulia.
Amen. Andika kitu.
Frida, si ni ukweli? Ah, si ni ukweli Frida? Eh,
Inatende ndio hiyo.
ndio hiyo sasa. Sasa maandiko yanasema ya kwamba lazima tutengeneze nafsi zetu
Amina.
Amen.
ndio Yesu apate nafasi ya kuingia na kuketi ndani ya moyo wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wakati nilikuwa naambiwa before I was born I was being told with one man that before Jesus comes to your heart he sends an angel to clear the way. Kama kulikuwa na milima, kama kulikuwa na vichaka katika moyo wako, anayafyeka na kuyaondoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akishayafyeka na kuyaondoa, anaweka hema ama anaweka mahali ili Yesu akija, kila kitu kiko tayari.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akija, kila kitu kiko safi. Because Jesus is a very purified man of God.
Amen.
Praise God. That is God who lives in holiness. If you are not keeping your heart holy, then he will not come. And when he will not come, there is no salvation.
Amen.
Yesu asipokuja kwako, hakuna ukombozi. Utakuwa unafanya kazi bure tu. Itakuwa sasa unaharibu unafanya. Hata unataka kwa uko yaani uko katika mwenjo hiyo kanisani. Wewe unadanganya kweli? Unadanganya kweli? Sasa unajua kwamba eh? Tumalizie 9. Rudia 9.
Mstari wa 9.
Ndio.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani huu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Yes.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua pengine nimewachosha ama nimefanya mkalala kidogo. Faith, umelala kidogo. Si nimekuona. Na bora kwa listi yangu. Bwana Yesu asifiwe.